But ukiangalia fiti utapata huwezi katia pia karibu na home.
Uh-huh. Exactly.
If you know the joke, eh?
Yeah.
So utakuwa na katia either maybe your kuzo ama you're like your very close relative, maybe far far distance, but lakini ni kuna venye haiwezi. But then now let's bring it fast forward. Let's fast forward it to now. For example, sahii unaweza kaa hivi uambie mtu wako ati katia dem fulani
At times, as a parent, itabidi tu pia umeacha mtu akalearn lesson yake.
ama kati
The hard
Ukisema ukaacha mtu akalearn lesson yake,
una get married, hizi stories zenye unafikiria pia hizi zingine ni jaba.
ni for better for worse.
If for better for worse ni jaba. Sometimes inabidingi umetake for better for better ama worse worse, jipange.
For better for better, worse jipange.
akuoneshi ati hakupendi.
So unafaa ukuwe on guard 24/7.
At all times.
Bro, your relationship
Unaona is one night stand.
hiyo sasa relationship imeanza kuwa too time consuming.
Hiyo ni poka.
Hakuoneshi.
Eh?
Hiyo umecheza poka.
Time consuming manzee bana.
Hakuoneshi. Ukikuja tiji sijui umekuja sijui saa 10, hata kuzushika anakuwekea food iko ready, iko warm, amekuwekea maji ya kuoga, enda uoge, tararara, akuoneshi, lakini behind the scenes.
But if
My follicle nickels that his and misses. I give a life off of the rock the mother nigga sings one of a flame from what the
As we mentioned, karibuni tena to another exciting episode. Kama K kama dawa, Jonah, I think you have the topic for the day. Able to bless.
Haikuwa ni wewe umetuambia hii story ya Pero making decision for you ama ilikuwa babu?
Ilikuwa ni African parents making no, killing dreams, if I'm not wrong.
Ilikuwa so vile tulikuwa tunasema, tulisema waze kusema killing dreams itakuwa heavy kidogo.
Si heavy, ni true story.
Tunaweza ongelea kitu kama like zinaonga ni more of an
Expectations, unspoken expectations.
Oh, actually unspoken.
unspoken adult expectations.
Ah, fiti, fiti.
Yeah.
So hizi zinakonga zile expectations that family unit inakonga nayo towards you. Hajazibonga by the, yani msa hajabonga hizi expectations ako nazo towards you. Maybe aje mkalisha kwambia hizi ni expectations, hizi ni KPIs, hii ndio timeline.
Lakini ajai culture chini akwambia ni aje Jonah, this is what I expect of you.
At least wewe pia ukipanga maneno yako unajua mazee.
Unaweka within consideration.
So this is a scenario. Ume grow up, umekuwa mtoi. Mzazi amekuchukua, amesema huyu mtoi number 1, number 2, ama number 3, ama whatever number you are in the family. Huyu nampeleka shule for one purpose. Akiwa 30 ama akiwa 25, nataka ajifanyie 1 2 1 2. Ama akifika 30, 35, nataka anifanyie 1 2 1 2. But hiyo ni historia amejiambia.
Aje communicate.
Aje communicate.
Haja communicate to you.
So amepeleka to the best schools or ama to wherever he can afford, ama they can afford, the parents. Huh? So eventually umefika mahali, umesomeshwa, umekuwa of age, umefika point moja, unaanza kujiuliza, like nini, kwani mzae ni nini uniambie? As in, I don't know if you get me, because
Niambie.
Yeah.
hawa anakupatia story na behind the scenes, like zile za by the way, mtoto wangu unajua kuna 1 2 1 2 na sikwambii atufanye. They try to come out in a certain way,
Anakuzia sera yake.
Anakuuzia bidhaa.
anakuzia sera, lakini akuzi ni kama it's in passing, but it's not whatever he wants. So basically I'll bring out an example. Mzee akiku bring up, anajuaga mtoi unaweza taka marikenge na akona best yake, akona dem fulani, kadem, mko the same, more or less the same age, maybe younger or thereabout. Alafu unaambiwa siku moja tu ni aje, baadaye unajuanga nani mtoto wa nani, mtoto wa unajua ule mzae, unamuonagaje? So akwambii directly, but then matimes zinaenda, wewe pia unaanza kuleta tuma akina Njeri, akina Njoki, akina Nafula, you're not sure where you hauna direction, but like wewe siku moja tu utakuja unaambia mzae ni aje, mimi niko na kamtu, anakwambia lakini kuna ulikuwa umefikirianga juu ya huyu dem anaitwa hivi na hivi na hivi na hivi.
First thing first, msee hawezi kuambia unafikiri akiona mambo yako inaenda fiti, hawezi kuambia umefikiria story ya huyu.
Mambo ni further.
But akiona story zako zinaenda vibaya, ndio maybe anaanza kuambia, "Hey, my dear Mr. Ru, wewe nacheki venye unakaa, inabidi nimekusaidia kutafuta mtu wewe." But akiona mambo relationship yako pia iko fiti, hakuna mzae hata kama kwambie sasa achana na huyu because niko na plan hapa.
No,
Ama you come up aje.
My reason is utapata mzae anakwambiaga, anakuonanga na madem mwenye he or she, yani kama ni mother ama ni mzae, hawataki hiyo vibe.
Hawataki ukwe nao.
So kitu ya kwanza mazee, kitu ya kwanza mazee, time mzee wako anakuona na mdenge mazee, kama unaacha mdenge na mzae wako bana, na sio yeye.
So ni demu yake, ni demu yako.
Oh, hapo umeweza kuwa kafukusui.
No, not necessarily. I'll give you
Like definitely by the time mazee mzee wako anakushika na mdem lazima akwe na weight bana. Kwani utakuwa tu every time hadi
So unasema local huwezi cheza ocha place moja yenye mzae ataangalia hivi ajue na cheki Jona anapita hivi na dem kwa shamba.
azi zi sati.
Hivi na mdemke kwa shamba.
but ukiangalia fiti utapata huwezi katia pia karibu na home, if you know the joke, eh?
Exactly.
So utakuwa katia either maybe your kuzo ama you're like your very close relative, maybe far far distance, but lakini ni kuna venye haiwezi. But then now let's bring it fast forward. Let's fast forward it to now. For example, sahii unaweza kaa hivi uambie mtu wako ati katia dem fulani ama katia boy fulani.
Hawezi mshow but
But in Islam, if it's a religious thing, religion based, then it is mjua kuna nkonga na tme I know for Islam inakwanga for no, inakwanga zile za ndio muendeleshe hiyo like sort of
Inakuanga religious for excuse ama ni kama build up, nini,
hiyo religious path, hiyo path ya
like mnatengeneza monarchy ama mko mnajaribu kufanya nini? Because inakaa ni kama mnajaribu kutengeneza empire.
Si mnakaa kujikai.
he can attest, he knows. Kama ni mi niko sure Jona haizi taka mtei wake dem ama boy amarike na dem Mkristo. Hiyo najua for a fact.
So hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya kwanza ni hiyo si necessarily true. Because umejua, chenye ina happen ni but like vitu kama religion na love, those are personal.
It is because I know for a fact.
Personal stuff kabisa.
They're personal stuff, like they're personal stuff.
And that's why I am not refusing. And I'm saying
So like huwezi like saizi Rube, as much as definitely pengine utachiki maybe kama ni kumari msee unaweza mari sati atakuwa ni budako alikuwa anataka.
As much as hataki, hiyo ni shida yake.
Pengine atachiki mazee huyu mdem wa Moffat ni 1GB sana.
I know
Moffat angetafuta kitu mzito.
Angetafuta kitu bigi kidogo.
Ni nini? Ni nini?
5 GB. No, point is,
Unapata pengine yeye like taste yake ni anapenda stamina.
Anaweza kupea test yake by the way.
but point is, utapata huu dem ama huu boy, let's say you have a boy na unataka amarike kwa Islamic traditions, eh? So utatry kumdrive, not necessarily because you have decided for them, but because you want them to pick
As in a follow up na hiyo path ya Islam.
na hiyo ya Islam. Kama ni wewe ni Mkristo, Mkristo.
But mi nafikiria it's a personal thing. If I want to pick up path ya Islamism, nitapick tu up path ya Islamism. Na kama nda eventually backslide to Christianity, I can't force you.
No.
Nitakaa nawe for 18 years. I can only push you for 18 years.
You as a father, speak as a father.
Yeah. Yeah, as a father najaribu kukwambia I'll know very well that mtoto wangu, I can only take care of my son up to 18, right?
Yeah.
After amefika 18, mse ako wild, anaweza fanya whatever thing anataka kufanya. So as much as nataka a follow path fulani, doesn't necessarily mean
But then that brings me,
Unajua penye your jacket of authority inaingia.
atafollow hiyo path.
but like,
Mimi chenye nataka tu ni nijue ni I raised my son in a good Muslim way to make him want to continue be a Muslim.
thank you very much.
But if maybe anafeel hapa mbele amejidetach, hiyo ni shida yake.
Thank you very much. Now, back to Jonah's point. Now, huyu Muslim or Christian amedecide to go the opposite. Amepata, hajapata, kama ni Mwislamu hajapata Aisha.
A new path because of her wife.
Amepata nani? Amepata Jezebel, for example.
Would you stop that? Would you kill their dreams there back? I mean, there and then?
Why?
I'm asking because the topic is
Like exactly the question is, why am I so interested in my son following my dream that naenda hadi to a point of not wanting to care about ya anataka nini as their dream?
the topic is your dream.
But also at times, naweza kasema like at times as a parent itabidi tu pia umacha mtu akalearn lesson yake.
Yeah.
The hard way.
Tukisema ukacha mtu akalearn lesson yake, mfano anaweza kwa boys wangu hapa hivi. Ni boys wangu, si ndio?
Na wewe ndio unamadvise sasa hiyo.
Kama boys wangu si mimi na advice, mimi ni part of advice system yake.
Advice system.
Like that mimi ni son advisor.
Na walipi milioni kama wale wa nini? Wale wa
Yeah.
Anaweza kuja niulize hii, aenda ulize msee mwingine ile, atagather advice from here and there, alafu ata decide na implement that chenye nitamwambia ndatadu.
I got advice from here and there.
Okay.
So Moffat akamna mdem, si ndio? Nimpe mazee Moffat, huyu mdem wako, huyu mdem nao. Si ati nimewahi kutana naye mahali, lakini mazee vile huyu dem nacheki vile anasonga isapoko. Unacheki? Moffat aseme, huyu mdem si poko, huyu ni poko.
Ama labda mi upende hivyo.
Ama like ni show Moffat huyo mdem si, huyo mdem si. Moffat decide ku proceed. Unajua at times sita nitatenga Moffat, but utakuwa umekaa hapo ndio Moffat alearn lesson yake, because hiyo si decision unaweza, but sasa
Yeah, wacha impate kwanza ndio ajue.
Aya.
so apparently at times utacheki kama ni mtu wako ana make wrong decision, but at your point haizi sikia,
So brings
Hawezi sikia.
itabidi umekaa tu karibu nao kiboko umchape, lakini simchape sana.
Isimchape sana.
me back to the question of, I mean, the topic of the day. Tuko na watoi, for example, watoi wameenda, there are different parts. Eh? Let's say you have two kids, three kids, whatever kids, eh? Number of kids. Eh? Huyu mtoi mmoja mwenye, okay, wengine wameenda vile umetaka.
Unataka.
Kuna kaka mmoja kanaitwa Babu.
Anaitwa astray.
Kameamua, mimi siendi Kiislamu, mimi naenda Kikristo.
Kikristo.
Nimependa huyu dem, nimempenda, nimefika mahali nataka kumuona, nimetoka mzae. Mzae unajua yeye because of his background ya Islam ama whatever, amesema z. I'm just assuming if you're a staunch Muslim or if you're a staunch Christian, you would want to ascertain. Mpaka inafika mahali unaambia huyu mtoi, buda, ukiwa dem, we mimi kuna hizo scenario.
Una cut off. Hao ndio wale wasara cutting hiyo.
Yeah.
Na kuna mwenye atasema okay sawa, just like you said, okay, unataka kwenda hivyo, nakuweka karibu, lakini kiboko na kuchapa hapa nje.
Ndio ishia.
Anyway, so what happens in that situation? Because as a man,
But you've brought something else yenye something that's more applicable is unapatanga ma familia imekukataza you can't marry from a certain tribe or whatever. Then unapata ati boys, unapata mtoi na certain chile, then unamficha Nairobi, umpeleki Ocha because now he's ama she is
ama yeah, hata si religion,
Sasa
from a different
maybe mzae hataki umarike na Msapere, ama hataki umarike na Mcoast, ama hataki umarike na Mluya.
moja kitu ina happen. Kitu musema ina happen. Kitu ina happen, it's at times set ina endorse, but at times parent wako ukiangalia vitu from perspective yake ako na very very valid reasons. Tuseme first valid reason is, tuseme kama hiyo religious region, si ndio? Umesema wewe ni Muislamu, umeinsist unataka kuwa dem Kristo, si ndio? Budako atakwambia uwe dem Islamu sababu anajua ndio usikuwa isolated. Hii inaenda kuenda ku isolate from the family. Ndio usikuwa isolated. I don't think love is the price to pay for isolation.
Isolation.
Tafadhali like uwe dem Islamu, hata kama uko na shida, you can still run back to the social like support system zenye unajua, which is a very very valid reason.
Support.
Like ukianza kuangalia hivyo, but most of the time unapatanga like at times as an adult una insist on making easy decisions, but ukiangalianga para akikuguide kwa kitu kama hiyo, anaongana like very very valid reasons.
But mi chenye najaribu kuunderstand is why is there always a problem? Because I don't think mtoi wangu akitaka kumarry dem Mkristo na need kufeel any different.
And not necessarily,
Like it's just a chile like any chile.
I think what he just said.
The only time tuna differ maybe ni on a few things, and nafikiria as long as they respect my side of culture akikuja kwangu, I will also extend the same nini nikienda wherever point yenye yako, and people should just figure out common ground,
Let
Accommodate each other.
accommodate each other.
me give you an example. For example, if utapata maybe Buda Jona amesema Jonas marry dem Mkamba.
Dem kama.
Unajua sasa unafaa kwenda.
Hayo unaweza kusema nayo mbaya sana. Sema tribe ingine.
Aseme time nyingine, si hiyo.
Asema tribe ingine. Namrudishia tu birth certificate.
Oh, manze, I don't endorse this.
Na birth certificate.
Now I bring you back. I bring back to where you
Asema tribe ingine.
Sema tribe nyingine kwanza, haiwezi tumika ka example.
Asema tribe ingine. Peana example na tribe ingine. Peana tribe ingine.
Babu amekata hiyo story.
Jaribu maybe Borana.
Sema tribe hujaisikia.
okay. Sawa, but still, point is, why is he telling you this?
Ama Digo.
Why is he stopping you from moving forward with that decision? Does he have good intentions with you?
No,
Does he?
Intentions are good.
most of the time wanakuanga na good
Intentions are genuine.
But then why are you now rejecting that intention?
intentions
Maybe information ni limited, unaona?
because you do not relate.
Maybe chenye amesema, amesikia mazee mademu waka huku na vile wanahonga.
So let me
Ama amekuwa na experience mbaya na mademo wa kao, alafu yeye anasema mtoto wangu simpei mkao.
bring you back to the table. Now, have you sat your dad down and asked him, "Baba, why am I not being married to Mkamba?
Aje sasa ona.
Give me your reasons." And then you reason out. And if the reason makes sense to you, does it make you change your mind or does it keep you?
Me
Mi naweza sema example moja nimewahi patiwa, si kwa ubaya, wakaona sijaikataza. Sidhani kama wakao ni bone of contention au bone of
No. Forget about the cow. I'm just giving that was an example.
So I want to give an example that okay, ukianza kuangalia hivi inaweza make like a bit of some sense, si ndio?
Amesema an example, a real life one.
Sikia kitu kama nakwambia mazee, mademu wasapera wanaonga red flag. Ukicheki mazee Kiambu, ukicheki magorofa zimekuwa owned na landladies ni mingi sana, unacheki.
Ni wengi kuliko maninja.
Okay, so hiyo si ati definitely ati ni
The same person will do this. I mean, that this person, your person will do that
no. No, that is
from statistics.
see from statistics. And I'm with very limited statistical
Anasema anaongea from limited statistics yake.
Oh, limited. Ah, okay.
knowledge, limited statistical knowledge. Ukipiga statistically enough for it to make threshold that is like a scientific threshold, it is neither here nor there.
Lakini
But ukifanya selective,
no, but ukweli wa mambo, Kiambu landlords ni wangapi? Let's move on.
But
Ah, no, let's move on. Tusikue controversial.
sijafanya like yeah, but nasema if you decide to look at it like that, you might find a sample size, but it is not adequate
adequate.
Yeah, to make to yeah.
to reach a conclusive finding. Inaweza kuwa higher than, but that yeah.
Ah, yeah.
It doesn't mean that sasa kila mtu ni mbaya. It just means that you should be careful.
So situation kama hiyo sasa, hiyo ni warning ushapatiwa, unacheki.
But mbona ukose na mzae na amekutry kukupatia guidance?
Ah, hiyo sasa.
And over time
So
Ah, hiyo unacheki hiyo.
amekuwa kukupatia guidance.
Niko nasema ukasema ile account nisema naweza rudisha birth certificate.
unasema hii ingine unaangalia na statistics unaona ni kama zinaenda numbers vizuri.
Hii naweza negotiate, naweza waambia statistics, naweza tu na data.
Ay.
Ah.
Anyway.
Niwaambie data yako.
Ah, yeah. Okay, so let's move to you now, for example, your dad or your mom existing, wamekuwa area, wamekubring up to a certain level of education, a certain level of like lifestyle and everything, and wamekubring to where you are right now, in your age right now. Then unaambiwa niaje, Jona, mi manzee niko na gorofa hapa hivi somewhere somewhere, might be here, might be there. Sina pesa ya kuendelesha hii kitu. Nataka ku bring hii ilikuwa fifth floor, nataka ifike 10th floor. So hiyo uko na sisi wote ni mabro hapa, si ndio? Wewe ni bro wangu mless, wewe ni bro wangu wa katikati, mimi ndio mbigi ama wewe ndio mbigi, like whatever.
Like uko na siblings.
Uko na siblings. Then unaambiwa ni aje, Rube, juu wewe ndio unakaa ku ama Jona ama
Actually nilikuwa nikuulize first thing amekuwa identify wewe kama ule msee.
unakaa yani unajiweza. Kuna vile unaweza hii project utaisongesha.
For me the first thing nita do is nitaka na mzae. Unacheki. Nikaenda mzae nimuulize hii project yako, vision yako ni gani?
Gani?
Unacheki. Maybe pia nataka kujenga hii goro niiuze. Unacheki. Ah, nataka kujenga, sina kujua vision yake kwanza.
Yeah.
Si kabla ni invest kwa project, lazima nijue tuna what is the end goal.
We invest kwa project.
Unacheki. Hii goro mi kwanza nataka kujenga niuze, alafu tufike okay, unaona kama utauza ngapi? Kama ni sura kuuza naweza kaa chini na calculator, tupige investment, ikiuzwa tupige revenue split.
Nikiekelea ndarudisha pesa yangu.
Hiyo ni the first thing.
Aya.
The second thing, tunaona mzee anajenga gorofa, si ndio? Hii gorofa nataka niijenge, watoto wangu wakuje wairidhi.
Wairidhi.
Nimuulize sasa ikiridhiwa, inaridhika aje?
Aje.
Ridhika aje?
Ni watu title, kila mtu anagawiwa title, like rada ni gani?
Ama kila mtu anapewa floor.
Kila mtu anapewa floor, like rada ni gani? Unacheki? Anapeleka nayo rada yake. Anasema mazee, maybe ikiuzwa tutaweka kwa trust, ikiwa kwa trust itakuwa nasaidia tu watoto Ikiendelea kuzaa, ikiendelea kuzaa.
Watoto wa nani?
Si watoto wa familia, wajukuu.
Watoto wa watoto.
Si itasaidia watoto wako, watoto wako, watoto wako, isaidia watoto wake, isemeenda kwa trust.
Watoto wa watoto wako, watoto wa dadako, bradhako.
Yaani sasa ati mtu haizi uza, iko tu kwa familia hapo.
It's a family.
Ah, sasa ikifika hivyo mimi pia nitachekia, okay, ni sawa. Kama mimi ndo saizi Mungu amenibariki, mzee amefikisha familia hapa, wacha tuisongeshe hapo.
Wacha mimi nisongeshe.
Hiyo ni one thing. Kwanza najua vision ya mzae. Ama tena beti, oh, nilikuwa nimejenga hapa hivi, ile siku nitaenda watoto wangu wakulie. Na sasa watoto wako walifaa kukulia aje? Juu pengine hawako kwa hii sahani.
Babu basically amesema hii story ni investment.
Ni investment.
Ni biashara, it's not ati
So mzee asikupatie eventual vision ama eventual goal, akwambie no, akwambie tu, unajua ni mtoto wangu na maswali zingine hufai kuniuliza.
Ati? Aha.
Unajua wazo ya kitambo. Fanya hivi, wewe nimalizie.
Ah, sasa umejua
Wacha nimalize.
na kumalizia then.
Wacha nimalize. Wacha nimalize.
hiyo ni manipulation. Yaani mzee wako hawezi kuambia kitu kama hiyo, Moffat.
Let me finish. Mimi nakwambia hizi vitu zilizofanyika.
Aha. Mi mzee wangu hawezi niambia hivyo.
Nasema najua huyo ni mzee wako, lakini tunaongelea wazae.
Tuta have a conversation. Aha.
So mzee amekaa mtu amekwambia ni aje, mimi niko na, unajua niko na project fulani mahali fulani iko hivi na hivi na hivi na hivi. Na sasa tuko watatu, wanne, watano, wa sita, whatever it is, ama wawili. Lakini unajua tu vizuri sana hii project nikimaliza, ni mimi nimemaliza na mzee aondokee, ama mzee decide anataka kupeana, hata kupea wewe juu uko na kakitu, ama either ameiangalia itasaidia Mof sana kushinda vile itanisaidia, maybe because niko nayo ama sina, but anajua nikiondokea Mof ata benefit ama John ata benefit. Rube juu amewekelea yako nayo. So kuna hiyo situation. I know where you're coming from, eh? In terms of wewe kusema ati okay, umekalisha mzae chini, but kuna watu wengine hata huwezi uliza mzae wao hiyo swali. Yeye bora ameambiwa ni aje, wewe fanya, atafanya. Maybe ako maji.
But mbona kwani nini, kwani ni dictatorship hapo?
So maliza tu, maliza tu, maliza tu.
So utapata maybe we labda uko majuu umemake it, ama uko hata around na umemake it, but because you are the one who has the power to like control stuff around stori za mzae na mam, unaambia ni aje, wewe nichangamkie mzae, alafu because of guilt or unajua because unajua, mi mzae alinichangia, alichangia kufanya vile penye niko, and maybe ali sacrifice more towards me as opposed to towards Moffat or towards Jonah.
Aha.
So mi pia niko na obligation ya kurudisha, and you might not necessarily look at it as a return on investment. Hakuna ROI. Wewe umeekelea because unajua mzae pia aliekelea na mimi ndio niko blessed. So umesongea. Either
Iko sawa.
But hata kuna kitu moja nasemanga hapa hivi
umeagree in your head
Iko sawa.
kwa hii circle yetu. Tunasemanga kitu broker amekula
Haijaenda, haijapotea.
haijapotea, which is okay, and that's what I'm saying.
haijapotea, haija lost. Aha.
So it might not necessarily be because ati umesema ati ndakalisha mzae chini. Yeye amekwambia tu ni aje, mimi nataka mita 2, hata hajakwambia ni ya nini, ama nataka mita 3,
Yeah. Kama mko na kama mnaoperate hivyo then ni sawa, why not?
Kama mna operating hivyo ni sawa. But mi na operating na mzae tunabonga hiyo story.
But
lakini nimekwambia uangalie from
Aha.
okay, chenye mimi naweza sema is ina depend na context. If Rube uko na more than plenty, more than enough yenye najua yenye mzae, najua mzae ali sacrifice for me and niko na, yeah, na niko na more than enough, na mzae akwambia nataka 2M, ni kama tu the same thing na msee kuitisha 10K, ni aje nisaidie 10K urgently.
Na mzae ali sacrifice for you, akasema huu mtoi nampeleka shule. Black tax. Black tax.
Unajua 10K urgently to some people ni hiyo 2
So ni black tax, ni loose change.
Tuwe imagine.
million, hiyo 2 million ni the same thing. So it might be the same case for relationship yako na Pero, ama umefika hiyo level yenye naweza mpatia.
So and so
I wouldn't even consider anafanya nini, because for you project anajenga by the kama inahitaji 2 million, it's not anything inafaa ikusaidie wewe.
mi nataka nikuulize swali, hii 2 million unajua inaenda kufanya nini?
No, hata siwezi need kutaka kujua anaenda kufanya nini.
So my point is, no, Johnny, get my point is eventually maybe ameondokea ama kuna will ameandika, Rube anapata 0 because akona do, John anapata E floors 3, Moffat anapata floors 4, mama anapata hivi na hivi.
So mi naweza sema Rube, wase wote kuwa washajua kwa familia ni nini iko up for succession na ni nini haiko.
Not in an African setup.
Most of the time inakwanga in an African setup, mshajua tuko na eka 20 hapa, the only thing yenye tunang'ang'ania by the kwa hii compound hakuna anything else. Mzae ana investment ingine ni shake.
Ni sawa, ni sawa,
Kuna wase wako na hii company wanachukua hii ni company iko hivyo, right?
ni sawa. African setup Inakwaga tunajua tuko na 20 acres vile umesema, lakini hujui out of those 20 acres za Rube ni ngapi, za Jona ni ngapi, za Moffat ni ngapi.
Ndio nasema like chenye nasema, as a family already wase washajua ni nini iko up for grabs. So whatever you guys now discuss should be around hii nini itapeanwa aje. But anything else, ati mzae amekuitisha do nimsaidie, najua hiyo iko kwa inheritance.
Lakini nikuulize
But kama na feel mzae anatumia hiyo do kuweka kwa something yenye nilisha ndani yangu najua iko kwa part of inheritance plan yangu ama projection yangu, inamaanisha nitamuuliza, "Hey, we hii 2 million unasema unataka kuweka kwa hiyo hao, tutashare aje?" Because najua hii hao kuna wase kadhaa pia wanaidai.
nikuulize, mbona why are we saying in an African setup hakunaga succession plan? Kwa nini?
No, mi nafikiria it just depends with the family.
No. Like statistically, many parents in Africa hawananga will. Wewe, I'll give an example. Wewe uko na whoever you have, your wife, whoever, whoever, whoever. Ushaandika plan?
Sina kitu yote ya kuandika plan, tunagawana nini by the saa hii?
Aya.
Hakuna shit.
No.
Ni manduthi tu maybe.
Hakuna shit.
Point is,
Maybe mtu atoroke na nduthi.
Labda hakuna kitu.
point is,
When I have something to write about,
whatever you have is what you have.
Nadhani tukipeleka marehemu hakuna pikipiki pale chini.
whatever I have, it's
Whatever you have is what you have. So ukiondokea utasikia, hey, hii bike ya mzae ama hii gari ya mzae ama hii TV ama hii nini.
whatever,
Kuna hiyo like
like okay, vitu zenye niko nazo at the moment ni negligible. It's things I wouldn't, it's things I don't care more about.
not necessarily, because itafanya Jona na Rube wapiganie hiyo bike.
This wanapigania jua nini na iko bike yao? Hao wasema kuwa na hii bike before, si wauze hiyo bike wagawane do.
Reality is whatever you leave behind itapiganiwa.
Okay, yes, najua.
Iko ni ng'ombe mbili ulikuwa nazo na nyumba na whatever.
Najua. But do you think that a succession, like we imagine babu kuja uanze mpaka kufanya succession ya hao yako ya TV na nini na like hata kwa succession plan yako, by the way, you'll not have those minute things. Hata kwa succession plan yako utakuwa tu na vitu, kuna vitu zenye umeshaziweka kwa tia, kuna vitu zingine ni negligible, zitapotea.
Okay, so let's assume hii apartment tunaishi hapa sahi ni yetu, wewe ndio mzae wetu. Hii apartment wewe ndio ulibuy 5 years, 10 years, 20 years, whatever years. Ukiondokea, there has to be like next of kin.
Yeah, if it's the apartment, najua apartment ni apartment, it's not the same value na vitu zingine na gari.
Gari.
Na it's not even the same value na gari, man.
No, not necessarily. Okay, let's assume gari ni ya 2M. Apartment 2M. Same thing. Same thing.
Apartment gani ya 2M?
Ziko za one bed, like one BR, nini, yeah, just a unit.
Like just a unit peke yake.
Yeah, because hapo ndo tunaishi.
Inkisaju.
Sasa mzae amekutafutia tu just a unit, alafu anataka mgawane. Mtagawana na nani unit moja?
No, my point, okay, my argument is
Mzae akwenda units tatu bana.
Iko BNB.
Kuna BNB basi mgawane pesa ya BNB.
Hiyo ni BNB mwenye ameleta customer.
Mwenye anapata customer.
at the end of the day, kuna mtu anafaa ku inherit your property, but you've not laid down a structure as to how.
Hiyo property.
But Rube umejua customarily there is how property is inherited. Boma ya mzae ni ya madhe. Hiyo sasa hiyo hakuna kunego.
Sasa hiyo ni wewe umefikiria hivyo.
Haina nego.
No, si ati hiyo si Moffat, si boma mzae ni ya madhe.
What I'm saying is me, I just said, okay, let's assume mother alishaondokea.
Sasa kuna expectations za community
Ati?
To assume mother aliondokea.
pia.
Wewe unataka kuchukua boma Masako sasa honestly.
Let me ask you, mzae, and that's why I said in
Okay, cultures kuna nini tofauti tofauti. Kama sisi kwa Waluhya najuanga last born unachukuanga kwa boma, sijui huyo mwingine lazima atoke nje, like kuna na such kind of
sawa,
But hata kichukua boma si like boma kwanza ni ya madhe mpaka madhe aishie.
stuff. Nyama there first.
but remember, hii ni tunaongelea juu African setup. Kuna mlami mahali yeye ako na hiyo TV unasema, ako na sijui nini, ako na bank account na imeweza ashaikelea hapa na hapa na hapa na hapa.
Ashaeka hii inaenda kwa Rube.
Mbona sisi kama Africans tuwezi fanya the same sort of thing?
Ashajua.
Because mimi nimekaa hapa niko na hiyo nimesema Airbnb na niko na Jona na Mof, alafu mimi nimeangalia tu niondokee, alafu mpigane.
Ah, the worst thing inakuanga kuna hii ingine kuinvest sana, lakini hatuambii wase. Unapata day umededi mali yako, unasikianga wase wenye wanajua, hata kuna wase hawajajua mpaka penye watoto wako wengine wako. So like unafaa kuwe na unaambianga, unakuja unaambia, "Hey babu, by the way, nikitembeanga na wewe," unaambianga, "Babu, by the way,
Kuna mzee anakula tu unachukua gorofa yako.
Kuna hapa hivi ni
kuna hii shake niliekelea." So if anything eventually it happens, babu wako like, "Ay, Rube by the way alikuwa na shake, amesema Yake ni yake.
Iko mahali fulani hapa hivi. Na okay, so you see, eventually unapata banki
But there's something I've always wanted to ask. What happens Safaricom M-Pesa, mse umededi alafu do iko huko?
hiyo inaendanga hivyo kwa gava inagulianga.
Hii huenda aje?
Ama I don't know, maybe mnaweza,
Hii huenda aje?
Unajua Unclaimed Assets Authority na kaanga kwa sijui for 4 years alafu inakuwa public.
alafu inapotelea hivyo.
Alafu inapotea.
Inakuwa public, eh.
Usipoenda kuclaim. And because sisi hatujaeka next of kin.
Msee ukuambia msee.
No, ukiekelea do kuna lazima uulize.
Sasa shida ni ukiweka next of kin before ukuwe na reason ya kuwa na next of kin, and next of kin anaanza kutaka hiyo vitu mapema. I think people fear the sense of wasa wanaanza kuwa nikawa na compete for hizo vitu.
No, ni because hapana. No, when you say next of kin, unaweza weka next of kin 1, next of kin 2, next of kin 3, and then you say equal shares.
We niambie, ushaniambia Jona, by the way, kwa will yangu nimekuweka kwa hii gorofa. Na saizi uko na shida ya cash flow haraka haraka. So unaniondoa uingie kwa will mapema mapema uliquidate hiyo cash flow.
And that is why that's why I bring you back to the question ya ile alisema ya Kiambu. Kiambu landlords ni nini?
Ah, so wanakuliquidate mapema cash flow.
Wanakumalizia yani wewe anajuanga wewe, si ulishaniambianga niko na hii na hii na hii na hii. Hii ndio property uko na hapa na hapa na hapa. Gone. Mdogo mdogo kasimiti kwa Shakura.
Katika chakula.
No, simiti like hii ni story namshapata na
Ndo kwa maana una property Kiambu.
Eh? Ah, siwezi.
Nini
Ah, wewe.
Hiyo ni target market yake.
nini imekushtua na property?
Ah, zee. Hii nilipatwa story and this story is actually very real. Kuna best yangu alipatanga story akaniambia, for every meal that he takes, huyu jamaa ali make sure ule mtoi huyu mother amependa sana
Ana test.
anamshwagwa. Ako ameanga wife alikuwa anamwamsha. Anamwambia, niaje kama? Tuseme ni whatever. Njoki. Njoki kama amelala lakini anaamshwa juu mzaa amekam later, so watu washakula.
Akuja test food.
Wanakula na yeye hiyo food ndio asikufe because
Oh, asikufe, anaweza kuwa amepoisoniwa.
huyu mother aliangalia tu chini ya maji, ni aje huyu mtoi ndio unapenda sana, sawa. Njoki kama kuja tukule, wanakula. So ukiua unaua mpaka mtoi mwenye unapenda sana.
But mimi swali yangu ni if nimeanza kufeel hii stuff imeanza kwenda out of hand, mbona tu nisijiondoe than niendelee kukaa hapo in the first place?
Lakini wewe hujui, wacha nikwambie, huyu mother ama huyu dem akwambii, akuoneshi ati hakupendi.
Okay, so basically unafaa ukuwe on guard 24/7.
At all times.
Bro, your relationship
Unaona is one night option.
hiyo sasa relationship imeanza kuwa too time consuming.
Hiyo ni poka.
Hakuoneshi.
Hiyo mnacheza poka.
Time consuming manzee bana.
Hakuoneshi. Ukikuja tiji sijui umekuja sijui saa 10, hata kuzushika, anakuwekea food iko ready, iko warm, amekuwekea maji ya kuoga, enda uoge, tararara, akuoneshi, lakini behind the scenes
But ish. So how will you because hata ukikuwa on your best behavior bado kama anataka mali anaweza kuondoa tu.
unagatwa. Now it is up to you, it is up to you, it is up to you, it is up to you as a man to have the intel to know what I'm supposed to do as a man.
Manzee uko kwa hao lakini wewe ni DCI manzee, maspy camera kila place, unaangalia nini chakula inapikwa leo.
Unaandika.
Niweke CCTV yenye haionekani, unajua nini inafanyika ukicha food, akileta food aonje kwanza.
Ni maspy tu kwa keja.
Like that's where life has brought us to be so inhumane of our loved ones.
Manzee, like people don't even care anymore about life.
Exactly. And maybe just bring it fast forward to like where we are as a generation in terms of like the new generation, the new vibe. Eh? Gen Z sahi, hujanielewa, hujanielewa, hujanielewa.
Na Gen Z kwanza. Acha tusiende hata kwa Gen Z. Tusiende hata kwa Gen Z. Wacha tusiende kwa Gen Z.
Gen Z, Gen Z.
Tuanze na millennials. Mbona millennials wengine wajaoleka kwanza ama wajaoa before tuende kwa Gen Z?
Aya, sawa, tuanze hapo.
Tuta identify problem na the seniors first.
Because maybe because unapata,
Okay, for millennials unafikiria ni nini inafanya reason yako ya kutooleka ni ama ya kutoa?
So reason yako ni?
I think ni world tu ina change in terms of una, like I said, whatever we've been discussing is what makes people not get married, because wewe umekalia kitu alafu unakorogewa,
Nani?
Afu una dedi.
unaondokea. Watu wako ndio either wanakuset up juu wanajua umeshaandikia will, yeah, 1 2 3, but because we have to die first for them to inherit, wanakumalizia, ama wife anakumalizia because anajua.
Wanaamua kutoa first.
And so maybe probably that's one of the reasons that kuna hiyo unspoken expectation ya wazazi.
Wase uko naogopa.
Mzazi ametaka akufanyie 1 2 3, but because hataki kusema ananyamazia. Anajua hizi ng'ombe Ama hizi nyumba ama hizi magari ama hii property ama hii biashara, nikiambia msee
Nikiambia huyu msee atataka kuniua mapema hata
Atazembea. Ama atazembea.
atazembea, asema, "Ah, mi na inherit," na because anataka uondokee ndio achukue do na uta notice hata wakichukua hiyo property 1 or 2 years down the line,
atazembea. Because pia kuna kuzembea, ataanza kuwa They don't do anything out of it. They don't make anything.
no, isha isha isha, wameifuck up, wameikula, wameondokea.
If unataka kukula do unaikula tu.
So like maybe that's one of the reasons why people are not getting married right now. Unaangalia hivi, unaangalia, ai, huyu dem.
So inakuanga umeangalia based on statistics yenye imekuhappenia, ama unakuanga umetest waters wewe pia umeangalia hivi umeona hii kitu haiwezi.
No, it's just a personal decision. It's just a personal decision. Wewe unaweza amua hata hii, mimi naweza marika, sawa, but are you getting it? What are the intentions when ukipata na udem unataka kumarry kwa nini? Because you like her, because you know she can bring up your peoples nini?
Ama because of nyash.
Ah,
No, because of nyash.
Mbona na estimate nyash?
ama because of nyash?
Wana underestimate. But okay.
And because of nyash, nyash ilikudanganya, unakuja unakorogea huko ahead.
Aya, sasa a lot of things have been evolving. Life imekuwa ikievolve pia, but marriage imebaki the same thing, right?
In front of God ama in front of people?
In front of wherever.
Ooh.
In front of wherever.
Unajua pia lazima uko na perspective.
Unajua kuna vitu mbili hapa kwa marriage, eh? Marriage may evolve in terms of what it actually is, but change evolve with the idea.
The idea of marriage bado ingali the same.
Kwa ground
Watu wanataka hii, lakini life imechange, inataka hii.
ukiangalia idea na reality, the worlds apart.
There are two difference apart.
Yeah.
Yeah, so ndo nasema vitu zimeevolve, but unapata the idea bado imebaki the same. Oh, me I want to get married so that this is this and this and this is whatever. Una get married, hizi stories zenye unafikiria pia hizi zingine ni jaba.
Ni for better for worse.
If for better for worse ni jaba. Sometimes inabidingi umetake nini?
For better for better, worse jipange.
Let's say for better for better ama worse worse jipange.
Brings me back to a question that I have. Ukimarika, you know when you get married, eh? According to the Bible and according to the Quran. Okay, I don't know about Quran. Sitaki kuongelea kitu sijui. But according to the Bible, hufai kumarika tena.
But if I
Hufai kumarika tena. If let's say you divorce your wife,
Ufai ku?
kumarika tena ati.
marika tena.
Hey, hiyo ni Bible wameandika wapi? Hiyo ni book gani bro?
Okay, sina we can producer ataangalia from the nini, tafute iko.
No, ume learn from your leaders well. As produced from ambiguous verses.
Ukiondokea
Zenye haziko.
no, iko na ata prove.
I get you.
Sawa sawa, tutaangalia.
Dem akikuondokea ama uondoke dem, unabaki hivyo, unabaki hivyo.
Unafaa uache hivyo.
But like
So, unafaa ukule ukufe njaa ama useme unabaki hivyo rada.
no, kubaki usimarike, you can we jibambe, lakini ukirudi back
Oh, jibambe tu. Oh, okay. Yeah. Tuende verse.
Unasema hiyo ni doable.
to culture,
Eh.
huu ni bro wangu, huu ni bro wangu, nikiondokea unaweza marika na wife yangu according to my culture back then.
Ukiondokea as in umededi ama?
Nikidedi nikimeza pamba,
Oh, yeah, ina make sense. Kulikuwa na cultural reasons why.
so una maintain hii relationship ya huyu dem but within the family. So either any of my brothers can get married to them na atazaa watoi na huyo whoever kama ni Moffat, yeah.
Yeah, ni for continuity, yeah.
But why is it that right now ukiangalia culture, not culture but like normally mtu akimarika, akichana na dem, wamemarika church nini nini nini, lakini anaondokea anaenda na marika na mwingine.
Yeah, si vitu zimeevolve bana, mambo inaenda mbele. Mbona why should you continue staying in an why should
Hiyo mbele ni gani? Why did we have
you continue staying in an unhappy state because of something people said? When do you have any reason to support the reason as to why you shouldn't remarry again?
I don't have a reason. I'm just asking.
If you don't have any reason, then tunasonga mbele.
No, unajua chenye ina happen ni the first wrong thing yenye si agree with ni nowadays men are pursuing happiness.
Watu siku hizi wanaangalia na logic.
Joy and happiness, yeah.
By the and this is a month for nini, by the mental health, huh?
Yeah, so but
Important sana.
the pursuit of happiness should never be a priority for men. But the reason why nowadays shit I work out is, kitambo, like women had a motivation to be married.
Hiyo ilikuwa
Walikuwa na motive.
What was the motive?
Sema ati?
What was the motive?
Nisema walikuwa na the motive?
ng'ombe.
No. The way the world was structured kitambo, I'm talking about the way the world, that is just the way the world was. Women would not own property.
Unless you have a man, now you can own a
Women would not own property. Women would not inherit property. So women needed a man.
proper helpers. Women were proper helpers.
They needed a man for their own survival. They would not survive if they didn't have a man. So they had a motive to be married. But siku hizi mdem motive ni gani? Anaweza anaishi hata kama huko.
Ana shida, in fact anaweza ishi poa kuliko akiwa na wewe.
What is the fucking motive?
Anapata mbegu kwako, anaenda nazaa na kuambia huo mteni wako.
What's the motive?
Hata si lazima
Hata si lazima za like,
Unasema akwambii na anaishi na yako sawa.
si anaweza ishi hivyo bila, hata anaweza ishi bila, hana
like hana motive.
But like what kind of society are we bringing up then?
motive.
Like mtu anajua budangu iko mahali hapa nje, lakini madhangu aniambii.
And
What happens?
imagine ndio hivyo tu society iko, like there's nothing much to think about it.
Hivyo ndo society iko bana. Musema as long as vitu zinaendelea kusonga mbele and zinaendelea kusonga fiti.
Wewe unajua sasa unaangalia
Wheel inazunguka hivi, unataka kuirudisha hivi.
so chenye unaangalia the society has not gotten worse or better. What is happened, maybe saizi watu hiyo ana witness hiyo their father not being available. Maybe kitambo ange witness the father being stabbed to death by bandits.
By bandits. By the way, do you know kitambo haikuwa ina feel ni kama mzae yako, parents ama wherever parents wako mbali or something, because ulikuwa na, yes, mzae pia ilikuwa ina take time, but haukukuwa ika ukaanza kusikia ni kama una feel lonely, sijui missing this guy or whatever.
Bado angekuwa na trauma yake. Sijui depression.
But so, depression, but society imefika place things are moving so fast and accessibility to things, naweza kupiga simu any day, any minute, naanza ku entitled to kuongea na wewe.
Watu wanakuwa entitled sana. Kuongea na wewe.
Mi naweza taka tukuwe na a different angle to this story, a different perspective. We are three males. If we can continue this topic with the opposite side of sex, so like we bring on panel ya madem.
Do you have a dame in mind?
No, we'll of course kuna wengi, so we'll
Wewe unajua ukianza hivi topic unaona load.
Anakuanga anaanza
my point is so that it's not so that it is not one-sided.
anakuanga anakupanga in advance.
We bring, yes, we bring on board one or two,
Una propose a motion unataka to second
We get a guest mwenye anaweza tuambia something.
a guest or guests that we can have a discussion that is both sided, so that we don't like make it look at, niko sure viewers wetu sahii wanafikiria wako na a lot of,
Wako na a lot of, lakini viewers wetu pia wako na a lot of, wako na their sides, wako na, watuambie hizo sides.
and that's what I'm saying, if you are a viewer that is of the opposite sex towards, no, I know why,
Not necessarily opposite sex, even same sex wako na different ideas,
perspective.
I know why, I know why.
different perspective.
But if, so like if you're one of our viewers that would like to participate in this particular discussion or any other discussion for that matter, please feel free, reach out kwa producer wetu, anaitwa Steve.
Wa reach out.
Shout out, eka your whatever, pale kwa subscription, tuta reach out, alafu tuta come through. Eventually we want to have like as many viewers that follow us on the show. Please feel free. And if you like the content, please, I mean, if you like this content and you've not subscribed, please finya hiyo bonyezo kidude, subscribe, like, share, and
Sema ring the bell bana.
Subscribe, man, subscribe, man.
comment, and keep it locked.